Malipo ni lini? Nitakupea 9K this month instead of our normal pay ya 7K. Akamuuliza, hicho kimama kiko na signs of pregnancy? Sijaona any, but jana alikuwa ana nosebleed.
Ni nani huyo mnaua? Hizo ni messages gani mnaandikiana?
Soma hizo message ungepita tu.
Kwa nini? Ni nani za nini? Ni hiyo nani mnaita kimama?
Ah,
Ni nani mnaua huyo?
Mimi sijui, mimi hebu angalia hizo text, mimi sijui chenye unaongelelea.
Ulikuja kwa nyumba kufanya kazi yako, sio? Nisikupate kwa hiyo nyumba. Kindly.
hapana, wewe tuongee kwanza.
Kindly, no.
Hapana, tuongee.
Kindly leave me alone.
Promimba. Sasa hizi ni za nini? Hizi ni hii, oh, hii ndio Promimba.
Sasa ndio hizi. Yeah, nimekuwa nimekunywa hata imefika point I'm like sitakunywa zingine. 'Cause
So Promimba zinasaidia nini haswa?
si zinasaidia like zina fight na infertility. Ukiwa na shida yoyote ya infertility zina fight nayo.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Ningekuwekea kachai
Unajua mimi Rosie sijakuja hapa juu ya chai. I didn't come here because of tea. Na mimi
na maji ama nikuchemshie maji?
I'm okay. Rosie, ukiangalia hapa mimi nakuwa nimebebea chai yangu. This is coffee. Because sitakai kuenda nikisumbua watu kwa nyumba zao. Na ndio nisema kwamba I'll be carrying something for myself. Nimekuja hapa with a reason.
Kwani ni trust? Like you don't trust me?
Rosie, let me ask you. Nilimeet na wewe lini?
Jana.
Na tulimeet kwa situation gani?
Okay, it was not a nice situation.
Yes, that is the point then. It was not a nice situation and our work is to kusaidia mahali penye tunaona pameharibika. I came to this place to help you. I came to this place because you called me. Unaona? So mambo ya trust na whatever, let's put it aside. There is a mission yenye imenileta hapa. Who is Sam? Sam ako wapi?
My husband, he's not around.
Na akinipata hapa na wewe saizi anaweza sema nini?
Haezi kuuliza anything. Actually, reason nimekuita hapa ni juu ya story ya jana. Until now, I think sijaelewa whatever was happening yesterday. At first nilikuwa naona like it's just something which is easy, but hata mi sijaweza kulala jana, by the way. Like that thing was so shocking, like until now sielewi, like I'm still in shock. Like tulikuwa na wewe, you heard what they said, ulisikia the whole story. That's why nimekuita hapa, 'cause nilikuwa like this is even a police case. I wanted to like nilikuwa nataka tu nisaidike.
Did you report this issue? And ukireport, utareport nini exactly?
No, I didn't. Ndio maana nimekuita ndio unisaidie.
You see, Rosie, we are not related in any way with you. You are a stranger to me.
Yeah, I know.
Ni kweli? And you telling me that unataka nikusaidie, mi nashindwa ndaanzia wapi na ndaenda ni ripoti wapi juu kesi za mambo za nilisikia Magi akisema that ni mambo ya uchawi.
But you are there. At least you heard everything.
I was there. Yeah.
So you're like, you know everything and you heard it. You are a witness. At least I know somehow you can help me. That's why I called you here.
Hii kitu yako ilianza lini hasa?
Since tuanze kudate, at first I used to think ni kitu normal. You know, unajua saa mkianza mnaweza sema maybe God's time, maybe mngoje, patience. And with time unaona like, this thing ime take too long. I've been praying, I've been trying everything. Like I don't think kuna kitu sijajaribu. And to this point, after the story tulisikia jana, I'm kind of maybe that's the reason. That's why I called you, because I was like concluding maybe or maybe I can be helped. Because penye nimefika, nimeenda hadi hosi, nimeenda wapi, nimekunywa madawa, hakuna kitu sijajaribu.
Hosi gani? Ushaenda hospitali kama gani?
Nimeenda mingi. Actually, there's like this.
Hii ilikuwa scan ya Dr. Matha. Nikaambiwa niko na shida, ati niko na ovarian cyst. See, you see? You can see the full report.
So ulienda ukafanyiwa test.
Yeah. Nikaambiwa hakuna shida.
Both shows a slight increase in the number of peripherally aligned follicles and showing an average same diameter.
You can see hata ni ya lini, ni ya 2025. Yeah.
So hii ni kitu yenye imekuwa ikifanyika this year.
Yeah. Because at first nimekwambia nilikuwa nadhani ni kitu tu normal. So after a while I'm like maybe wacha nijaribu hospital wise.
These are the
Yeah. So nione shida iko wapi ama maybe if I have a problem nijaribu kuitatua. And at this point nimeambiwa sina any problem. Na sasa story ya jana it kind of concludes.
What are these?
These are also documents from Dr. Matha pia.
So hizi ni vitu zote zenye imekuwa hata prescription ya dawa pia.
Yeah, nimekuwa nikikunywa hadi madawa.
Kaambiliwa glucophage, Promimba. Sasa hizi ni za nini? Hizi ni za hizi ni hii, oh, hii ndio Promimba.
Sasa ndio hizi. Yeah, nimekuwa nimekunywa hata imefika point I'm like sitakunywa zingine. 'Cause
So Promimba zinasaidia nini haswa?
Si zinasaidia like zina fight na infertility. Ukiwa na shida yoyote ya infertility zina fight nayo.
We. So umekuwa ukitumia hizi.
Yeah, nimekuwa nikikunywa.
This is 1 times 1 for 30 days.
Yeah.
So you've been using these tablets. Umeenda test mara ngapi?
Mara mob. These are just some of the documents. Kuna zingine pia.
We?
Kuna hizi pia. Now in a different hospital by a different doctor, because I wanted like maybe when ali make the first one, ali make a mistake. Let me go check in another hospital nione kama at least maybe kuna any problem. Because me, I was like ready to solve any problem that comes across. Yeah.
We, mi naona vitu zangu hapa ama ni these are the
Yeah. Na zote
So wakati ulifanyiwa hizi nini zote, results zimekuwa the same?
The same thing that like, I'm okay. Like sina shida yoyote. That's why nilipewa these prescriptions nikunywange. At least maybe kama kuna anything yenye haionekani, at least nitaweza kunywa and then nipate ball.
When you test for pregnancy, hakuna dalili ushaipata any ukatest hizi vitu, sababu inaonekana these things you've been using them for long.
Yeah, I've been using them for long. For quite a while.
So these are the latest that you're using right now.
Yeah.
Hey, hii ni nini? These are the
Yeah, the second one. Actually kuna zingine.
Hey, kwani ni mingi aje?
Yeah, I don't know where nimeziweka hizo zingine. I think ndizo hizi. This is now a different version, but the same results.
Your name is Rosemary Rogoro.
Yeah, Rosemary.
We?
Tunaona zote zinaonyeshana I'm okay. Sina shida yoyote.
Dr. Matha Koroga. Mungu wangu. Eh?
Both right and left adrenals are normal and clear. Hakuna kitu mbaya yenye inaonekana.
Nothing.
Wanasema tu uko sawa.
I'm okay. So with all these tests, alafu usikie story ya jana, hata wewe mwenyewe, like I've been asking myself so many questions since tuachane jana. Like I'm like, by the way, inaweza make sense? 'Cause kama madaktari wote wanasema like I'm okay, I'm okay, na si mmoja, ni different. Naona kama ni mmoja, you may be like maybe anafanya mistake mahali. That's why I went to different hospitals and I tried different doctors to see maybe if the results change ama zikuwe a little bit better, ama at least nijue shida iko wapi. You know, having a problem, it's easy to solve.
Guys, these are the test za ultrascan zote zenye ameonyesha and it shows. Na mimi sitaki kuendelea, Rosie, sitaki kuambia uendelee kututolea vitu hizi, vitu najua zinaweza jaa kwenye hii meza.
Yeah.
Now I'm asking, have you ever talked about this issue with your husband? Mmeongelelea hii story yote ya nini nini, ama kuna maybe inaweza kuwa ni your husband? Have you gone with him at the hospital kutestiwa? Pengine inaweza kuwa yeye ndio problem.
Yeah, ako sawa. Actually, most of the time tunaendanga na yeye. Yeah. Most of the time tunaendanga na yeye because actually yeye ndio alikuanga anakuwa, he was kind of supportive because me, I was like, maybe I should just pray about it. Maybe ni time ya God haijafika because it's like 2 years, so I was having hopes maybe kuna time itakuja.
Kwani hizi dawa ni expensive aje?
Yeah, they are quite expensive.
What? So every month you must purchase this.
Yeah, I must purchase them.
Do they affect you in any way? Unasikianga kitu yote kweli ukiitumia?
Like kila medicine lazima ikuwe na side effect yake. Whether tunajua dawa ukikunywa lazima ina interrupt the normal functioning of your body. So mostly the effects si zile kubwa, ni tu minor minor.
Promimba for women who are trying for a baby. Sa hii yote umekuwa, but understand that your husband ako na mtoi na Maggie, so iwezi kuwa ni your husband mwenye ako na problem.
Yeah,
But you've gone with him for tests na mkaenda mkaangaliwa na story yote ikakuwa. Rosie.
Actually, hiyo ndio ilifanya niende test. 'Cause si unaona yeye ako na mtoi na Maggie. I was like, maybe mimi ndio shida, wacha niende nikaangalie. So I think the first time nilienda peke yangu, then I was advised tuende tukiwa wawili, so the other ones tumeenda na yeye. And after the checkups we are like, tuko sawa.
So you are saying that you want to be helped. Rosie, mimi ndakusaidiaje ili hali these are doctors who've tried helping you. Doctors wamekupima, fighting with ovarian cyst, na already you've been using medication, no kid. Na jana venye tuliangalia tuliona ya kwamba kweli we ni kama umerushiwa mauchawi na Maggie. How are we going to deal with this issue? Kwa nini wewe na Maggie, why don't you do the thing that Maggie requested you to do? You just leave that man. If that is the only thing yenye itakufanya ukuwe unareleasiwa.
You know that's hard. You can't just wake up siku moja ndio unasema unaacha kwako. You know, it's not like ati tumepatana jana. Useme ati juu tumepatana jana acha tu tuachane because of all the dramas and nini nini. Like tumekaa, hata ameenda kwetu, ametoa mahari. Like tumeoana. Hii si ile ya kujaribu. Yeah. We are husband and wife.
Who have you shared this with since day one? Umeshare na nani? Do you have a friend maybe mmekaa chini naye mkaongea? Do you have a doctor friend or mtu mwenye amekuadvise you should do this and this? And kutoka jana, have you talked with anyone about this issue?
Okay, maybe my best friend na bado my mom. Yeah, najaribu. Actually, my friend was before trying to sort out, like, ukiwa msichana lazima ukuwe na ule mtu mko na yeye unashare na yeye saa yenye uko na mashida. So my friend, it was before, but jana I had to call my mom because nilikuwa like, this situation is so bad. Hii si situation tu ile ile tu ya kawaida. Penye imefika, It's not like siwezi beba this cross alone. I must involve like my mom. Yeah, that's why I was.
Let me ask you something. It's a bit personal, eh? Sijui utaichukuliaje. When you were young, ushai try something to do with ushai, maybe I don't want it to sound bad ama ikuumize, but ushai abort?
No.
Ushaitumia hizi contraceptives, hizo family planning na vitu kama hizo?
Sijawahi. Sijawahi.
Where did all this thing come from then?
The infertility, I don't know, 'cause unajua hata hizo question mostly unaulizangwa hosi so that they know maybe shida inatokea wapi, maybe it's something you have used before ndio inafanya unakuwa hivi.
Yeah.
And trust me, sijaitumia anything.
Na nikuulize, do you believe in uchawi?
No, I don't. I don't.
Uamini?
Me, I believe in God.
You believe in God?
Yeah, I believe in God.
We, I think this is the one of the hardest situations yenye tushaikuwa ndani yake kuangalia, because tukiangalia tunaona you very young, mtu mwenye alizaliwa hii miaka yenye naona, you very young, but kuangalia bado saizi at this age you should be having your baby, lakini unajua ni God wanga anapeana mtoi.
Yeah, ni God.
Does your mom know that you are the second wife?
No, she doesn't.
Kwa nini? Kwa nini huwezi share na your mom? Kwa nini huwezi kaa chini na yeye umwambie?
You know, my mom ni msee wa kanisa. Na nikaweza mwambia hivyo, ukiishi na msee unamjuanga. She is my parent, I know her. Namjua kabisa. So I know definitely nikienda kumwambia something like that, ataniambia nitoke. And me, first of all, napenda Sam. Like, I don't think naweza toka kwangu. Yeah. And in the first place, sikujua ako na bibi. I came to know later on after like relationship yetu imeenda almost a year. So na ameshaenda kwetu. Later on ndo nakuja kujua. So I was like, mimi staki aniambie nitoke kwangu. Unaona? So I didn't tell her.
You did not tell her?
I didn't.
Nilisikia mkisema that you even used to sleep with Sam kwa nyumba yake yenye tulikuwa.
Yeah, we were living there.
How did you do that? Kulala kwa nyumba yenye iko na mwanamke mwingine?
Because at first sikujua ako na bibi. Yeah. Sikuwa najua ako na bibi. I used to think ni nyumba yake. According to venye aliniambia, "This is my house, I want you to be my wife." And I was like, nimepata home, so let me live. And the fact that hata alienda mpaka kwetu, I was like, this guy is serious.
I think Maggie, nani, sorry, Rosie, what I'm going to do, you've been called, unapigiwa simu.
Actually, it's mom. Hello. Gate ijafungwa. Eh, ijafungwa. Sukuma tu. Eh.
Ni nani?
Ni mom.
Mamako anakuja huko?
Alikuwa anakuja. Eh, 'cause nimekwambia tulikuwa tushaongea na yeye. Eh, alikuwa anakuja.
So what was the purpose of kuniita when your mommy? Kwa nini mngeongea hizi vitu na mama yenu alafu you just involve me when your mom is mshaongea naye? Because I think I should be the last person mwenye angefaa kukuwa nafikiwa na hii story yote.
Unajua mi niliona like because you are there and you have the video clips, like you can help me. That's why I called you. And telling someone something verbally, anaweza ona, especially kitu kama hiyo ya jana, anaweza ona kama si ukweli, 'cause hata mi mwenyewe at that point, yani sikuwa naichukulia serious, but afterwards venye nilikuja nikakaa chini, unaweka the puzzle together and you're like, you know what, I think shida yangu ilikuwa hapa and that's why kumeenda hivi na hivi, and that's why I called you.
So I think what I'm going to do, Rosie, ningeomba you have a conversation with your mom. Mkishamalizana, then I can know whether I can involve the authorities kwenye hii story yote. Because right now hii kitu ni very complicated na Sijui mambo ya uchawi kwenye inafaa kuwa inaripotiwa, because all I know is that uchawi haifai kuwa inaripotiwa place yote. Hakuna kesi yote yenye inahusika na mambo ya uchawi. Hivyo ndio najuanga. Na Rosie, if I'm to help you, we must cooperate na tukue kitu moja. Because right now I'm very confused. Kuona dawa kama hizi guys, I think even if I'm trying to help Rosie, nyi wenyewe mnafaa mni advice, mniambie what I should be doing, because huyu ni mtu ambaye amekuwa akitumia haya madawa na hakuna usaidizi wowote ambao ume come through. Hebu mtu wa comment, she has gone to the best. I think I know this doctor. I know Dr. Matha. Najua Dr. Matha. Namjua. So unaendanga pande ya huko juu ukienda na Upper Hill.
Yeah.
Ndiko unaendaga? I had this kind of a situation once from a friend. Na mi najua Mungu anafungua milango and you're going to be successful in everything. Mi najua ni Mungu anapeananga mtoto. Ni God wanga anapeana mtoto.
Yeah.
I wouldn't like us to keep on talking about the same thing. Siwezi taka. Na when else are you supposed to be going back for more tests? Unafaa kurudi huko lini?
Maybe I was to go, but juu ya story ya jana, I'm rethinking about everything. Which that's why I called you. Because I'm like, yeah, sa kama ni kurogwa, ukiona hizi test zote and then usikie story ya jana, sasa wewe unaweza ona like this is making sense.
Mambo ya kurogwa ilikuingia?
And I was like, I think maybe let me sort this out and then if hakutaenda vizuri, I will go back to whatever I was doing. I will go back to the doctors and see maybe the results zitakuwa better.
Lakini mambo ya kubelieve, do you believe that ni uchawi ama una
Me, I believe in God, and that's what I told you.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show